Ninaamini kuna wakati ambapo lazima tukumbushane kama watumishi wa Mungu, ni lazima kukumbushana, kwa sababu tusipokumbushana kuna hali ambayo inatokea sio nzuri. Na hii nazungumza kwa sababu ya kukumbuka baadhi ya maneno ambayo niliyasikia kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Bill Graham. Mwaka ule 2000 nilikuwa mmoja katika Watanzania wachache, kama Watanzania 100 tuliopata nafasi ya kwenda kwenye conference pale Amsterdam, Uholanzi. Na wakati tuko pale, huyu Bill Graham alishindwa kuja kwa sababu ya afya yake. Lakini baadaye wakamuuliza maswali ambayo aliyajibu. Kuna swali ambalo walimuuliza ambalo baadaye wakatuletea majibu yake. Swali hilo ambalo walimuuliza lilikuwa ni hili. Wakamuuliza hivi kwamba Bill Graham, hivi kama ikitokea unapewa nafasi ya kurudi umri wako miaka 30 nyuma, ni mambo gani ambayo utayafanya tofauti katika huduma yako? Umesikia hilo swali? Yaani kama unapewa, Mungu anampa nafasi ya kurudi umri wake miaka 30 nyuma, ni mambo yepi ambayo atayafanya tofauti katika huduma yake? Sasa majibu aliyoyatoa ndio majibu ambayo nataka nikuletee wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu. Nikuletee mtumishi wa Mungu pale ulipo. Alijibu akasema, endapo nikipewa miaka 30 kurudi nyuma, nitafanya vitu viwili tofauti na nilivyofanya. Vitu viwili. Akasema vitu viwili nitafanya tofauti kabisa. Number 1, akasema nitasoma Biblia kwa upya. Yaani atasoma Biblia zaidi ya jinsi ambavyo aliisoma huko nyuma. Sasa ukumbuke ni Bill Graham. Sasa nikisema Bill Graham, kama wewe ufahamu basi na matatizo fulani. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anakubalika dunia nzima. Yaani dunia nzima wanamkubali, amefanya kazi kubwa sana. Na sijui kama kuna mtumishi mwingine aliyefanya kazi kubwa kwa kiwango cha Bill Graham. Ni mtumishi ambaye alipata heshima kubwa sana kule Marekani na akawa mshauri wa marais wengi sana kule Marekani. Na kwa hiyo kila sehemu alipokuwa akienda, watumishi wengine wa Mungu walikuwa wanafunga shughuli zao wanakwenda kumuunga mkono. Yaani watumishi wa Mungu katika mji wanafunga kwenda kumuunga mkono Bill Graham. Akasema kwamba na kwa hiyo ufahamu kwamba uelewa wake katika Biblia ulikuwa ni wa juu sana, lakini bado akatuambia ya kwamba angesoma Biblia kwa upya, angesoma Biblia zaidi. Akasema hivyo. Jambo la pili ambalo alisema ya kwamba angetumia muda mwingi kufundisha wainjilisti wengine. Yaani badala ya yeye kuendelea kuzunguka kama pia mkoa kwa mkoa, mji kwa mji, nchi kwa nchi, anahubiri peke yake, angetumia muda mwingi, nasikia, kuinua wainjilisti wengine. Sasa hii kusaidia kufahamu. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Bill Graham. Nasema hivi kwa maana gani? Nasema hivi kwa sababu ya kwamba katika nchi yetu na katika nchi za Afrika kwa muda mrefu unakuta kwamba watu hawajengi ufalme wa Mungu. Yaani wanaonekana kama vile wanaujenga ufalme, lakini hawaujengi. Wanachokijenga ni himaya zao. They are not building the kingdom of God, they are building their own empires. Na hii unafahamu kwa vipi? Unafahamu kwa vile ambavyo unakuta mtu ni yeye mwenyewe tu, kila mwaka ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe ndiye anayefundisha, ndiye anayehubiri, ndiye anayefanya, yani yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayeombea, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Unasikia? Sasa ukifanya hivyo manake ni kwamba hiyo huduma unayofanya haina future, haina hatima ya mbele. Kwa sababu ukiondoka wewe, ikitokea wewe umeondoka, ile huduma imefika mwisho. Imefika mwisho na hakuna tena cha kuonekana kilifanyika. Kwa sababu gani? Unajenga himaya yako, hujajenga kingdom. Anajenga kingdom, ana train. Yesu alikuja kujenga kingdom. Na kwa sababu hiyo alivyoanza kazi kidogo akaona haiwezekani, siwezi nikabakia peke yangu, akachagua wengine 12. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua anakwenda kuondoka. Na sisi wanadamu ni wakufa. Ukishazaliwa kinachofuatia mbele safari ni kifo. Ndio ufahamu kama ulikuwa umesahau. Na kwa hiyo kama katika utumishi wako umefanya miaka 10, miaka 20, 30, 40, huna watu wengine ambao wanaweza wakachukua nafasi yako, umebakia wewe kuzunguka kama pia, ni kwamba hiyo sio kingdom, hiyo ni empire. That is your own empire. That's not God's kingdom. Kingdom ya Mungu unasikia ina disciples. Na Yesu anasema kwamba hivi, kwamba mwanafunzi hawezi akamzidi Nasikia, yani mwanafunzi hawezi akamzidi mkufunzi wake, lakini mwanafunzi anaweza akawa sawa sawa na mkufunzi. Sasa wewe peke yako ndio unafanya, wengine je? Na miaka inazidi kwenda. Maana ni kwamba huna future kwenye hiyo kazi, katika utumishi wako. Na unakuta mtu mwingine hata kama umemwalika kwenye semina, pengine una semina umemwalika kanisani kwako au katika ukumbi fulani, utashangaa ikifika Jumatano, kama ana ibada Jumatano jioni, anakuaga mtumishi wa Mungu, na wewe ibada Jumatano kwa sababu sina mtu. Yaani wewe umeshakaa miaka yote huna mtu mwingine ambaye anaweza kuhudumia ibada kanisani kwako siku ya Jumatano. Unaacha semina ya uongozi kwa sababu ya kwenda kwenye ibada. Wewe ni failure. Nikwambie mapema, wewe ni failure. Hivi huduma yako au kanisa lako, kama haupo kanisani kwa mwaka mmoja miwili, hilo kanisa au huduma itazidi kuendelea kuwepo au ndio itafika mwisho? Kama jibu itafika mwisho, ni kwamba wewe unajenga himaya, haujengi ufalme. Wanaojenga ufalme wanakuwa na timu zinazozunguka. Hata kama hayupo, kama kuna shida imetokea, kuna mwingine ana take cover na anapiga na kupeleka injili, utafikiri mwenyewe yupo. Kwa sababu gani? Walisha tap ile anointing. Naitwa Bishop Mpemba. Kama unabarikiwa, tusalimiane, unaniandikia fumbuamacholeo@gmail.com. Tuache kujenga himaya zetu, turudie kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Bye bye.